Mzayuni ameelezwa vizuri katika Al-Qur'an Al-Karim katika kila nyanja. Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia akida yao akatueleza ni wale waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu ni fakiri na sisi ni matajiri. Si ndio lugha wanaotumia sasa, wanasema hakuna tajiri kama wao. Sasa mtu ambaye kwamba amemuita Mwenyezi Mungu ni fakiri, akijiona yeye ni tajiri sana, mimi na wewe atatuambia nini? Si wao waliosema yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umefungika, yani Mwenyezi Mungu bakhili, wamemtuhumu mpaka Mwenyezi Mungu kwa bukhli. Si wao waliosema sami'na wa asaina? Zote hizi ni ayat katika Qur'ani. Tumesikia lakini tutaasi, hatutafata. Au kusema sami'na wa ata'na. Si wao walipoambiwa waende katika vita walisema nini? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa pamoja na Mola wako kapiganeni nyinyi, sisi tuko hapa twaketi, hatuendi popote. Si wao, si hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ufisadi wao wanaoeneza katika ulimwengu, wayasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi katika ulimwengu. Waqadaina ila bani israila latufsidunna fil ardi marratayn. Taib, yote haya yanafanywa kwa ajili ya nini? Kwa sababu kosa langu mimi na wewe na kila anayepigwa vita katika manhaji hii ni imani. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Vita ni imani. Kwa nini mumeamini? Kwa nini hamkufuata mila yao? Na hawezi kuridhika na sisi mpaka tutakapofuata mila yao. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Tab, ikiwa hatukufuata mila yao, hawakuridhika na sisi, nini watakachokifanya? Wataendelea kuwapiga vita. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, wataendelea kuwapiga vita mpaka wahakikishe mmeacha dini yenu ikiwa wataweza. Yani watatumia istitaa yao yote, nguvu ya kipesa, nguvu ya kijeshi, nguvu ya kimedia, nguvu zote watakazozitumia zile. Ndio naona hizi fitna nyingi zinazoingizwa kwetu, atheism, sijui LGBTQ, kila sampuli ya fitna katika akida, katika akhlaqi, ni wao wana mawil, wanaosponsor ni wao. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Je, haya makombora wanaopigwa ahlu Gaza kwa kupitia juu na chini yameashiriwa katika Qur'ani? Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir. Mwenyezi Mungu asema watakapoajilia kwa juu yale yanayopigwa kwa kupitia ndege yanayokuja kwa juu, wa min asfala minkum, mengine atapigwa kwa chini. Tena Mwenyezi Mungu anaieleza ile hali, asema wa idh zaghatil absar, pindi macho atakapokodoka, yani mtu anashangaa haya yote yanajiri hivi, ni mwanadamu huyu anampiga mwanadamu mwenzake na kumuunguza kiasi hichi? Tutashangaa mimi na wewe katika hilo, lakini wao hawashangai kwa sababu wao wanaona ni binadamu bora kuliko sisi. Si wao walosema nahnu abnaullahi wa ahibba'u, kama ilivyosajili Qur'ani, wakisema sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Sasa wao tayari wanajiita sha'bullahi al-mukhtar, wao ndio waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Katika ubinadamu daraja yao ni ya juu kuliko wengine, kwa hivyo wengine wanaonekana kama ni wadudu, kumalizwa ni kawaida. Wazaghatil absar, Mwenyezi Mungu asema wabalaghatil qulubul hanajir, nyoyo zikafika katika koo, kwisha watu wamepatwa na mtihani mkubwa.
Ndio wazulzilu zilzalan shadida, wakatingishwa mtingisho mkubwa. Ni mtihani. Ukiona namna majumba yanavyoporomoka, ukiona namna watu wanavyokatwa katwa, ukiona namna watu wanavyounguzwa, balaghatil qulubu hanajir watadhunnuna billahi dhununa, mnamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali. Anasema hunalika btuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Ibtila inakuja hapo, mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalie kutapatikana thabati. Alladhina qila lahum inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allah wa ni'mal yaqin wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza thabati waliokuwa nayo watu wa Falastini. Angalia namna walivyokita, pamoja na yote yanayojiri, lakini wametulia. Huyo aliyoko katika mavila yake anakimbia airport kukimbia kutoka nje ya nchi, lakini huyu anajua ardhi ni yake, amebakia pale. Inna nasa qad jama'u lakum, anaambia jamani, angalieni watu wamekusanyika. Leo Marekani anatangaza wazi wazi kumuunga Mwisraeli na anampelekea na majeshi na viongozi wakubwa kubwa khubara katika vita, na anampelekea na silaha wazi wazi, kila mmoja anaona katika ulimwengu. Mfaransa, Mjerumani, wote hawa dola kubwa kubwa ambazo kwamba siku zote zinatangaza hurriyatu ta'bir. Wanasema kuna sijui freedom of speech, sijui kuna hukukul insan, kuna human rights. Zote hizo zinatoka wapi hizo sauti siku zote? Si kutoka katika nchi kama hizo ndio wanaosema wanatetea. Kwa nini leo Ufaransa? Kwa nini leo Ujerumani? Kwa nini leo UK wawe watasema ni haramu watu kufanya maandamano ya kuunga Palestine? Uhuru uko wapi wa kujieleza? Kwa nini Ufaransa utoe hukumu ya ambaye kwamba atasimama na Gaza atafungwa jela miaka 5? Uhuru uko wapi? Kwa nini iwe ni haramu katika nchi ya Uingereza kuinua bendera ya Falastini? Uhuru uko wapi wa kujieleza? Kwa hivyo kuna double standards, eh? Siku zote kuna mizani mbili tofauti hawa watu hutumia katika kupima. Katika yanayowafaa wao huwa kuna uhuru wa kujieleza, kwa wengine hakuna uhuru wa kujieleza. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa. Kumetoka maelfu kwa maelfu ya watu kufanya maandamano pamoja na kukatazwa. Si Uingereza, si Ufaransa, si Ujerumani, kote kumetoka maelfu na maelfu ya watu kwenda kufanya maandamano kuonesha kuwa twavunja sisi amri zenu, kuitetea haki. Taib, hii sura, picha ya hakika mpaka kuwafanya wale watu watoke kwa maelfu kwenye maandamano kutetea wa Falastini imetoka wapi? Imetoka katika majuhudi yangu mimi na wewe kwa silaha tunayomiliki ya trend, ambayo kwamba ni silaha wengi wanaichukulia kawaida. Kama si picha unayoituma katika Facebook, kama si clip unayoshare katika TikTok, kama si picha unayoituma katika Instagram kuonesha yale yanayojiri katika Gaza ama Palestine, wasingeona wale, kwa sababu wanafichwa siku zote na vyombo vya habari vyao. Lakini kwa kupitia kushare, kwa kupitia kutuma katika mitandao ya kijamii, risala leo imefika mbali. Hatuna haja kutaja majina ya vyombo vikubwa vikubwa vya habari, lakini na waendelee kuficha yanayojiri na uhakika. Uhakika utafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi mimi na wewe tutakaposhare.